Once again, welcome back to CM Media. Tembo aliyeweza kuaminika kuwa tembo mkubwa katika East Africa. Hii ina maana ya kwamba Kenya, Tanzania hata Uganda, ikiwemo nchi zingine zilizokuwa katika shirika la East Africa. Leo hii kuna taarifa za habari ambazo zimeweza kuwekwa wazi na msemaji wa wanyama nchini Kenya. Taarifa hizi zimeweza kugonga vichwa vya habari baada ya watu kufahamishwa kwamba tembo huyu maarufu kama Dida ameweza kuiaga dunia. Na tembo huyu aliweza kuaminika kuwa malkia wa Tsavo. Hii ni baada ya tembo huyu kuishi miaka 60 hadi miaka 65. Tembo huyu ama malkia huyu wa Tsavo aliweza kuaminika kuwa kivutio kikubwa katika mbuga ya Tsavo. Hii ni kutokana na umaarufu aliokuwa nao pamoja na maumbile aliyokuwa nayo, kwa kuwa sote tunafahamu ya kwamba tembo huyu alikuwa na pembe zake za kiaina ambazo tembo wengine hakufanikiwa kuwa nazo hapo mbeleni. Na Dida ama malkia wa Tsavo ndiyo tembo pekee aliyekuwa na pembe za aina ile. Vilevile ningependa uweze kufahamu ya kwamba kifo cha Dida hakijaweza kutokana na maradhi, bali umri wa Dida ndio chanzo kikuu cha kifo chake, kwa kuwa inaaminika ya kwamba Dida ameweza kuishi miaka 60 hadi miaka 65. Na usisahau ya kwamba Dida ameweza kuacha historia kubwa katika East Africa, hasa Kenya, na ningependa uweze kufahamu ya kwamba Dida ameweza kuacha pigo kubwa katika East Africa ya Mashariki, hasa nchini Kenya katika mbuga ya Tsavo, kwa kuwa Dida naye aliweza kuwa kivutio kikubwa katika mbuga ile ya Tsavo iliyoko nchini Kenya. Ningependa niweze kukuomba uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video iliyoandikwa subscribe, na endapo utaweza kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata uploads kutoka katika channel hii ya CM Media. Asante, bye bye until the next video.